Huku zikiwa zimesalia siku 3 kabla uchaguzi mdogo wadi ya Chewani na maeneo mengine nchini ulioratibiwa tarehe 27 mwezi huu wa Novemba, chama cha UDA kimefanya kampeni mjini Hola, kaunti ya Tana River kumpigia debe mwaniaji wake Sophia Maro. UDA ikiongozwa na naibu kinara wake Issa Timamy ambaye ni gavana wa Lamu, katibu mkuu Hassan Omar na seneta Danson Mungatana wameongoza msafara mjini Hola na viungani mwa wadi hiyo kushawishi wakazi kumpa nafasi Sophia kukamilisha tamu iliyowachwa wazi na marehemu Hamisi Deye ambaye alitoa kiti hicho kupitia tiketi ya UDA mnamo mwaka wa 2022.
Sisi tumekwisha amua, mama huyu ndiye tunampeleka asubuhi na mapema. Mama ndani. Nikisema mama ndani, unasema ndani. Mama ndani, mama ndani, asubuhi na mapema. Na Profesa Kindiki alituahidi sisi watu wa Chewani ya kwamba ikiwa huyu mama tutamchagua na tutampeleka yeye kwake, atamshika mkono na ampeleke kwa rais wa jamhuri yetu Daktari William Samoei Ruto. Chewani hoye! Mama amesema mbali na ile kazi, ile basari ambayo inatoka kwa county government, basari ambayo sahihi imekwama, yeye atafanya harambee kuanzisha education fund ambayo itasaidia watu wa Chewani wote. Mama oye!
Pia mkifanya kuchagua tarehe 27, huyu mama mnafanya uamuzi wa busara. Tuko pamoja? Huyu mama ni daktari amebobea, mama mchapakazi, mama aliyesoma, mama kiongozi. Tuko pamoja? Kwa hiyo watu wa Hola nawaambia msitangaike akili, sawa? Mchague kiongozi bora, tuko pamoja? Mulete kiongozi ambaye ataenda kuiboresha hospitali yetu. Tuko pamoja watu wa Hola? Chagueni mama ambaye anatosha, aendeleze sekta ya health. Sekta ya health haina madawa, sekta ya health haina wafanyikazi wa kutosha. Kwa hiyo mkichagua huyu mama, mnachagua kiongozi bora wa kuleta marekebisho katika Chewani Ward. Tuko pamoja?
Waswahili husema dalili ya mvua. Hasa hivi tukiangalia huu umma uliojitokeza leo kumshangilia Mama Sophia, si dalili hiyo tayari? Tarehe 27 tunaenda tu, lakini Mungu akipenda ushindi ni wa Mama Sophia. Sophia hoye! Sophia hoye! Sophia ndani, ndani, ndani kabisa.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.